Shangaa Mungu alivyo mwema. Ujumbe huu unaendeleza kile ambacho tumesikia leo kutoka kwa kila mmoja wenu. Ukweli kuhusu, tunasikia kitu kinaitwa ukweli, ukweli kuhusu kufunga na kufungua. Haleluya!
Amina.
Tunataka kujua the truth, ukweli kuhusu kufunga na kufungua, sio kufunga kula, kufunga, to bind and loose. The truth about binding and loosing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukweli kuhusu kufunga na kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuelewe siku zote na wakati wote kwamba tumepewa mamlaka duniani. We have authority over everything which you can see and which you don't see in this world. Hallelujah. Kitu cha ajabu. Ulipomwamini Yesu Kristo, ukamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mara moja ulipewa mamlaka juu ya kila kitu kilichoko duniani. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Juu ya kila mtu unayemwona duniani, juu ya kila falme na kila mamlaka zilizoko katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Na ni vizuri kuelewa hivyo, tulipewa mamlaka. Tulipewa nini?
Mamlaka.
Mamlaka.
Na mtu mwenye mamlaka ni mtu wa kujidai, ni mtu wa kujua kwamba yuko juu ya kile anachokiona, kile anachokisikia. Haleluya.
Amina.
Amina.
Duniani tunasikia sauti nyingi, lakini tunaona vitu vingi, lakini tuko juu ya hizo. Tuna mamlaka juu ya kila kitu. Tuna mamlaka ya kunyamazisha, tuna mamlaka ya kuondoa, tuna mamlaka ya kutiisha, tuna mamlaka ya kuharibu na kuangamiza. Tuna mamlaka. Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mamlaka ya Danieli katika tundu la simba ya kunyamazisha wale simba yalikuwa juu yake. Yeye hata hakuongea. Inawezekana hata hakujua simba wako wangapi. Aliambiwa ni tundu la simba, hakujua ni wanne, ni 10, ni 20, ni watano, ni 100. Lakini inawezekana hajawahi jua kunawekagwa nini huko, kuna chakula au nini. Lakini Biblia inasema hawakumdhuru. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndani yake kuna mamlaka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amina.
Tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua chochote kama wana wa Mungu. Nataka tuone katika kitabu cha Mathayo. Fungua pamoja nami katika Mathayo sura ya 18. Tutasoma mstari wa 18 hadi 20 kwanza. Mathayo sura ya 18, 18 hadi 20. Mathayo sura ya 18, 18 hadi 20. Maneno haya hayajatoka kwangu, hayajatoka kwa mwanadamu. Haya yametoka kwa Mungu, kwenye kinywa cha Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikuwa Mungu na ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 hadi 20. Nataka tusome pamoja. Matthew 18, 18 to 20. Biblia inasema, amini, amini nawaambieni, sio amini, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Mbinguni.
Mstari wa 20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo papo hapo katikati yao.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Neno hili ni neno ambalo mmelisikia, lakini mmesikia sehemu moja, sehemu nyingine, kusikia walipo wawili watatu, kila mtu anasema, kila mtu anasema, lakini ni zaidi ya vile tunasema au ni zaidi ya vile tunasikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo, alikuwa anawaambia watumwa wake, alikuwa anawaambia mitume. Na niwaambie ni siri, kuna uwezo mkubwa ndani yako ambao hujawahi tumia. Kuna nguvu kubwa iliyo ndani yako ambayo hujawahi ifanyia kazi.
Mm.
Na nikwambie, umepewa nafasi na nyenzo zote za kuthibitisha kwamba wewe ni mwana wa aliye juu. Lakini wakati mwingine unakaa pembeni unanyong'onyea, wakati adui anakanyaga kanyaga vitu vyako, anakanyaga kanyaga, anazitemea mate.
Amen.
Wakati adui wakati mwingine anazikojolea vitu vyako, anapita pita tu, anarusharusha uchafu.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ni kitu cha ajabu sana kwamba tuna nafasi ya kusema no to this. Hallelujah.
Amen.
Lakini yes into this. Hallelujah.
Amen.
Tuna nafasi, tumeambiwa kwanza ni kufunga chochote utakachokifunga. Hallelujah.
Mm.
Lakini lolote utakalolifungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
There are many things which you will see. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa hapa wakati naomba Mungu ananisemesha. Nitakuja kuyasema labda baadaye. Kuna roho fulani ambazo ziko duniani. Kuna spirit of discouragement. Hallelujah.
Amen.
Kuna roho za kukatisha tamaa, hizo ni za kufunga. Hallelujah.
Amina.
Roho za discouragement, kukatisha tamaa. You just block it. Tunafunga tu. Lakini kuna roho za distraction, uharibifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni za kufunga. Kuna roho za mauti, mauti. Vitu vinakufa kufa, vitu vinaondoka ondoka. Ni za kufunga tu. Na hizi ni mbinu tu za shetani. Kuna roho za hopelessness, kukosa matumaini. Unakosa matumaini.
Mm.
Umelala ukiwa na matumaini, unatazamia uzima, unatazamia kuinuliwa, kubarikiwa, kuhudumu, kufanya kazi ya Mungu, lakini unaamka ukiwa hauna matumaini kabisa. Sema heri nife, kama Elia siku moja. Sema ninataka nife. Kosa matumaini. Pamoja na kwamba amefanya kazi kubwa na anaelekea pakubwa. Sema no way. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hizi za kufunga. Kuna roho ya hofu imejaa. Hofu, hofu kwa ajili ya wanadamu. Unakuwa na hofu na una Yesu. Una hofu watu kama Elia alipohofu yule Jezebeli. Watu ambao hawamjui Yesu, una wahofu. Una hofu hofu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Una wahofu hofu. Siku hizi mimi wakati mwingine naangalia vitu. Hata leo kuna mtu nimesikia kuna miss call. Siwezi kumpigia. Leo niko natulia na Mungu. Kwanza nisikie. Sitaki ani discourage. Sitaki aniambie mambo wakati niko hapa katika uwepo huo tumesikia mambo ya destiny. Niwe niki destiny fulani, destiny rehema, destiny hakuna kwa jina la Yesu. Mimi nikasema wala sihangaiki naye, wala sina habari.
Mm.
Hutampigia? Hapana, amwache tu. Mimi anajua mimi ni mtumishi, nimeokoka. Haleluya.
Mm.
Inawezekana anajua mimi niko kwenye ibada. Yeye aliingia saa 12 akatoka saa 1. Mimi niko kwenye ibada Jumapili kuanzia saa 12 hadi muda ule ambao nitataka kuwasiliana naye labda kesho. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ni vizuri kuelewa. Haleluya.
Mm.
Kwa hivyo hofu, hofu, tunawekwa hofu, hofu.
Amina.
Hii ni mbinu ya shetani ya kuweka mtu hofu. Lakini kuna mashaka, mashaka, roho ya mashaka. Hizi ni baadhi ya roho zinazosumbua, roho ya mashaka. Ni kweli, ni kweli tumeambiwa destiny, itazame. Baada ya kutoka ibadani umesahau kabisa. Sasa kudoubt. Nikienda shuleni mwalimu ataniuliza, ataniambia nenda ukachukue mzazi. Ameshatiishwa, anajua mimi ni mtu mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Amina.
Mimi nina nyota zangu hapa. Haleluya.
Amen.
Za kimbingu.
Amen. Yes.
Lakini kuna kitu kile kinaitwa doubt. Doubt ni nini? Doubt ni
Hofu na
Hofu,
kama mashaka.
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 Ni mashaka tena, ni mashaka niliandika mara mbili. Kuna kitu kinaitwa setback. Setback sijui tutaita nini? Haleluya.
Hindrance.
Yeah? Ni kitu cha kurudisha nyuma.
Kizuizi.
Mm.
Ni kukatisha tamaa hivyo hivyo, si ndio?
Mm.
Vizuizi, vizuizi. Oh, haleluya.
Amina.
Vizuizi ni kuvifunga katika jina la Yesu.
Amen.
Tumesoma Mathayo. Kuna maneno kadhaa ambayo tumeyasoma, nataka niyafafanue kabla hatujaendelea. Kuna neno moja Yesu anasema amini. Amini. Katika Kiingereza Biblia inasema vizuri, inasema truly. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amina.
Biblia inasema truly. Truly inakuja, comes from the word truth. Inatokana na neno ukweli. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Inatokana na neno truth, ukweli.
Ukweli.
Ukweli. Anasema truly I tell you, whatever you forbid and declare to be improper, chochote utakachokikataa na kusema hiki hakifai, eh? And unlawful, na hakiko katika sheria, on earth, on earth, sema on earth,
On earth.
On earth.
duniani,
Mm.
Duniani.
must be what is already forbidden in heaven.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua dunia haijui kwamba tuna Mamlaka juu yake. And whatever you permit, chochote utakachokubalia, and declare proper, na useme hiki ni sahihi, and lawful, na ni kile kiko katika sheria sahihi, on earth must be what is already permitted in heaven. Again I tell you, if two of you on earth agree, harmonize together, make a symphony together about whatever, anything and everything they may ask, it will come to pass and be done for them by my Father who art in heaven. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Oh my God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amina.
Chochote chochote, sio kimoja, sio kile kirahisi au nini. Kwa hivyo neno truly, neno amini, maana yake ni hakika, maana yake ni ukweli usiopingika. Ukweli ni sambamba, ukweli usiopingika, hakika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The truth. Yesu anasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Lakini kuna neno anasema yoyote, yoyote ni maana yake ni kila kitu, kila jambo, sio baadhi. Nataka kufafanua maneno, lakini kuna neno lingine anasema kupatana. Anataja pale wawili watakapopatana, wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Hapa anasema kupatana ni kukubaliana. Kupatana ni
Well,
Liana.
ni lazima tukubaliane, na jambo hili shetani anatumia mbinu hizi kutokukubaliana. Ni vizuri kufunga kutokukubaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
amen.
Naweza nikasema mtoto asiende shule, mama anasema mtoto aende shule.
Amina.
Hapo tayari kuna vita, na imetokea Wakristo ndio wanapata shida sana. Wakati mwingine watu wa dunia wanafanikiwa sana. Mmoja labda ni mlevi nini, mama anaamua kwa sababu anajua baba ni mlevi, anaamua na inatiki kwa sababu kuna makubaliano. Ndio maana watu wengi hawaendi mbali. Ndio maana nilikuwa nasema mimi hatuwezi kwenda mbali, maana nasema hii kiatu hiki, mimi nasema kile. Bwana tusaidie. Watu wengine ni kuja kugundua watu phlegmatic. Wakuwa wenyewe watu phlegmatic, wana rough, wana uwezo wa kufanya mambo mazuri makubwa sana, kwa sababu wao hawana thought nyingine. Wakiamua ni hiki ni hiki, wakiamua ni hiki ni hiki. Haleluya. Hata kama kinaonekana kinakaa kama mkonde, hicho hicho mkonde mkonde, kwa jina la Yesu wanafaulu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakiwa katika Bwana, wakiamua ni hiki ni hiki.
Safari.
Hata kama mtu analalia shuka ina ukoko, hajali mambo ya usafi, lakini nimesema nitailalia niombe wiki nzima hapa. Yaani anatoboa. Mungu anamsikia kabisa. Ya wewe utasema kabla ya kuomba fua bwana shuka, fua shuka, fua shuka, unamchelewesha. Melancholy wana hofu. Mara nyingi wana hofu. Hapo nikifanya nitafanikiwa. Hebu niambie, unapenda kuuliza, niambie opinion za watu. Nieleze, ni hatari. Ni vizuri kabisa maamuzi. Ha! Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine unaweza ukachelewa kwa sababu ya kutokuwa na maamuzi ya mwenzako, maamuzi ya mwenzako na kukubaliana. Kukubaliana. Haleluya.
Mm.
Au achana nao, hata wakikupigia simu, wakikuambiaje, achana nao, futa hilo. Na wakinipigia simu na wakiandika message waseme watakuja, unaharibu ule muujiza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
This is the problem of melancholic. Hallelujah. Ni Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuzalishe kitu kingine. Hallelujah.
Amen.
Kupatana. Kupatana ni kukubaliana. Sikiliza, kukubaliana katika roho, nafsi na kadhalika.
Amen. Amen.
Kukubaliana in the spirit. Tukisema tufanye hivi, tusema sasa chukua mlunda, shika pale mbele na mimi nitashika mlunda hapa nyuma. Twende. Tunaenda. Chimba shimo. Anachimba. Na mimi nitafukua. Wewe unachimba hapo. Mtu akianza kukwambia, wewe unachimba shimo na ni kugumu, tusubiri mvua inyeshe. Umeshaharibu muujiza. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Yaani ninaona wakati mwingine hata tukifua pamoja, tukifanya kazi pamoja na mama, inapiga inatiki, kuna raha fulani. Bwana asifiwe sana. Tukishirikiana katika ibada hapa kuna raha fulani.
Amina.
Nikasikia wimbo Hamishia kwenu, wimbo huo unakuwa umenua Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa ukiangalia wewe utaharibu, unaangalia wewe una sauti ya 800 utaharibu. Lazima kuende kombo. Huwezi ukajua Roho amemshukia mtu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kuwa free. Haleluya. Leo nimeona kila mtu anamshangaa mzee.
Amen.
Mzee Roho amemshukia, ananena kuliko baba. Ndivyo inatakiwa. Ananena kama mbingu inavyosema.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Unataka kusema hivi? Hajahubiri muda mrefu. Yuko peku. Sasa kumwangalia hivyo unapoteza. Bwana atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Mungu anaheshimu sana mapatano yetu. Kama kuna kitu Mungu anaheshimu ni mapatano. Na Mungu unajua kwa nini anapenda hivyo? Haleluya.
Amen.
Tukishikana hivi. Tukishikana hivi tukakubaliana, hicho kinatiki sana. Do you know why? Kwa sababu yeye yuko katika mapatano, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kabla ya yote katika uumbaji, yeye walikuwa katika utatu mtakatifu. They did it. Na Mungu Baba akamwambia Roho, na hapa naona tuweke sikio kwa huyu mtu. Anasema, tuweke sikio. Yaani hakuna kusema, tungeliweka hapa mbele ili wanasikia sana. No, Mungu amesema hapa pembeni na yawe mawili. Hapa na hapa. Sio hapa na hapa. Unaona? Unajua kama watu wote wangezaliwa likiwa hapa na hapa tungeona ni kawaida. Lakini look at it. Mungu anasema tuweke sikio hapa. Roho Mtakatifu anasema, tuweke sikio hapa. Yesu anasema, hapo hapo, niliwaza hivyo hivyo. Anasema amen. Na ndio maana Biblia inasema siku ya kwanza akaona ni vyema, yote ni mema aliyofanya. Walioyafanya ni mema. Siku ya pili yote ni mema. Siku ya tatu yote ni mema. Hakuna mabishano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kusema ile stuli ikae pale. Hapana. Hauwezi kusema sema umeona hivi? Haya, haya, haya mama, haya mama, haya baba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani vitu vya kujenga vinahitaji umoja. Wakati mwingine mnaweza mkatoa mahali hata mtu hataki kukaa ndani. Kwa sababu ni unakuwa hivi unasema no. Hivi no. Hivi no, na una la kwako. Na wakati hauko mtu anakuja pale unasema asihanga koti anakaanga. Wewe ulifanya hivyo. Si niliona ni pasuri. Baadaye nyote mnahanga hapo. Lakini kulikuwa na katofauti kama mzee alivyosema. Wakati mwingine mtaiona destiny baadaye, lakini kile mlichofanya ikaleta makosa kidogo kinarudiwa. Kama siku fulani nilikwambia, siku fulani nilisema nisiweke koti hapa. Yaani mtoto yule aliyezaliwa na Ibrahimu, vita vinaendelea. Bwana atusaidie sana. Ndio hivyo mzee alikuwa anamaanisha.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni vizuri kukubaliana tangu mwanzo. Hata mkiona mnalala hivyo, mnalala njaa, mnakubaliana, mnalala mnakumbatiana. Usiku huo mnakuta message imeingia, hela imeingia nyingi. Asubuhi mnakula na siagi na blueberry. Yaani raha zote. Lakini wewe ndio kujiuliza, wewe na wewe hukupika matango. Yaani shida. Bwana atusaidie sana. Ni vizuri kukubaliana. Kukubaliana. Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe anaishi katika ushirika na mapatano kama nilivyosema.
Amina.
Maamuzi ya mtu huwa ya nguvu akikomaa. Hebu tuone katika kitabu, tuone kidogo katika kitabu, na usifunge pale, katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Sura ya imani. Nimesoma somo hili sana. 11 mstari wa 24. 11:24. Biblia inasemaje kuhusu Musa? Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, sema mtu mzima.
Mtu mzima.
Mtu mzima.
Manake ni mtu aliyekomaa, mtu anayejielewa, mtu aliye tayari kufanya maamuzi.
Muzi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hapa tunahitaji maamuzi. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Farao.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Hayo malipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Malipo. Amina.
Ukishakomaa ukawa na maamuzi. And the problem sometimes we don't grow. That's why we don't go far. That's why we don't go. Pia mnaweza tukafika mahali tu ukajenga, hebu fikiria, ukajenga kanyumba, jenga vizuri na paka paka kila kitu. Akifika hapa lenta, Poromoka kote, unaanza upya, unajenga, unajenga, lenta kanaanguka kote. Sote tunahuzunika, kila mtu anahuzunika. Bwana atusaidie sana. Lakini ukisha ukashika uamuzi na kumazo na maombi na neno na kujua hapa ndio njia yangu, ukishaijua, yani inaenda tu, inaenda tu, nyumba inaezekwa tu, watu wanashangaa marumaru tu, watu wanashangaa musauzi I see. Watu wanashangaa geti, wanashangaa uzio. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio hicho tunachohitajika kuwa nacho. Kwa hivyo tunahitajika ukomavu. Lakini tuone katika Yakobo hapo hapo Waebrania, baada ya Waebrania kuna Yakobo, tuone kitu kinachotuharibia, kinaitwa ulimi. Na mama amesema kitu kizuri, anasema sitaki tuwe watu wa kusema sana, nataka tuwe watu wa kutenda. Ulimi, anasema ulimi.
Ulimi.
Yakobo sura ya 3. Yakobo amezungumzia sana sana kuhusu ulimi. Oh, sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nataka nisome sehemu ndefu. Sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Hiyo ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kujikwaa ni kitu kinachoweza kutokea. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Amen.
Asiyejikwaa katika kunena, na ndio maana kunena sana lazima ujikwae. Bwana atusaidie sana. Mtu asiyejikwaa, tunaona hapo mstari wa 3, angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi. Lijamu ni ile kamba inayofunga hapa, ili wamtii. Hivi twageuza mwili wote, mwili wao wote. Unajua lijamu inageuza mwili wote. Ukiweka kitu kwenye pua, hata la wale madume ya ng'ombe, mabeberu yanawekangwa kipini hapa, kwa sababu ukivuta kidogo na maumivu makali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hili jambo tunatakiwa tuweke, tutajifunza hivyo kidogo. Bwana asifiwe sana, ili tujue jinsi ya kumtumikia Mungu katika ukweli huu wa kufunga na kufungua. Baadaye tutaona lijamu ni kifaa fulani kinachowekwa kwenye pua, alafu kina kamba fulani, kwamba ukigeuza, ukifanya hivi, farasi anawekwa lijamu hapa, lakini wakati mwingine hapa, lakini ng'ombe wale wanene, wale wa kulima, wale ambao wanatumika kupanda wengine, wanawekwa wakorofi, wanawekwa lijamu. Ukiona ukimfanya hivi, hata kama ana nguvu gani, yale maumivu anatia, hata anaweza akatoa chozi. Yaani maumivu makali. Haleluya. Mungu anataka tuwe na hiyo lijamu, na it's very funny kwamba ukienda kupotoka katika njia ya destiny, unasikia maumivu, rudi kwenye destiny. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka. Haleluya.
Amina.
Yaani ni kitu ambacho ni kikubwa. We need that lijamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mstari ule unasema, mstari wa 3. Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twaugeuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa katika kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anako azimia kwenda nahodha. Unaona merikebu, umetoa mifano ya vitu vingi ili watu wajue. Meli ina kitu kidogo sana kinachogeuza. Kinaitwa nini hapo? Usukani, ambayo inaweka nanga. Usukani ule, yani anaigeuza kwa kitu kadogo tu. Bwana asifiwe sana. Ile lijamu inapowekwa kwa yule ng'ombe mkorofi, ni kadogo tu, ni kapini tu kadogo, lakini mahali kamegusa. Ai, ukimfanya hivyo unaweza kuona anajikojolea kidogo. Hapo anakuona. Akitaka kumgonga mtu kafanya hivi, anatonesha mkojo. To, to, to. Yaani maumivu ni makali, Bwana asifiwe sana. Yaani lazima ageuke. Haleluya. Hawezi kuendelea. Hawezi kwenda mbele. Haleluya. Ni kitu kizuri, watu walijua siri. Lakini hapa angalieni. Vivyo hivyo ulimi, mstari wa 5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo. Kidogo sana. Nao hujivuna majivuno makuu. Unaona ulimi? Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi Katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Unaona? Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika. Unaona, kila kitu kinaweza kufugika, navyo vimekwisha fugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Yaani ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini huweza kuzaa zaituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Ni nani aliye? Okay, Bwana Yesu asifiwe, tumefika hapo mwisho. Haleluya.
Amen.
Chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Tunajifunza jinsi Mungu anavyosema kufunga. Haleluya. Tunatakiwa kufunga lolote linalotukosesha kusema, lolote linaloweza kutukosesha, na tunafunga kwa pamoja. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa tujifunze. Na Yesu hapa anapozungumza kuna vitu kadhaa anavyozifanya. Nataka tuone cha kufanya kabla sijasema kile ambacho nataka kusema. Cha kufanya, kuna mambo manne matano ambayo tunatakiwa kufanya. Naomba uyaandike. Na mambo haya uwe unayasoma, maana siku hizi tunasoma kitu kinaitwa life skills. Maisha, life skills in the spirit. Hallelujah. Moja ni kukubaliana. Ili tuweze kufunga kitu na kifungue kabisa mbinguni, na kiwe kimefungwa, lazima tukubaliane. Amesema pale wawili wakikubaliana itakuwa hivi. Moja ni kukubaliana, to agree. Na hii shetani ameweka mkono wake kabisa kwenye kinyesi, watu wasikubaliane, anaweka katikati ya watu, na zaidi sana hata walioamini. Kuna watu ambao hawajaamini, lakini maisha yao yanaenda kiwepesi. Mtu amenunua nyanya mbili, akiziweka pale anaziuza. Kesho ananunua nyanya 20, anaweka pale, kesho kutwa kreti mbili. Yaani unaona anapanda, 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 anapanda. Lakini wewe unaweka kreti 10 pale, kesho kreti mbili, kesho kutwa nyanya moja. Kisha siku hiyo nyingine unaenda nyumbani, sema hii nyanya naenda kula. Bwana Yesu asifiwe. Imejaa nyanya ndani. Kukubaliana.
Amen.
Yaani agree. Mungu hafanyi lolote bila kukubaliana na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika uumbaji anasema, Biblia inasemaje? Hebu kumbukeni, na tumfanye mtu kwa mfano
wetu.
Sio mimi. Asemi wewe namfanya mtu kwa mfano wangu. Sisi wakati mwingine tunaletewa jaribu, tunasema mimi nitafanya. Mimi acha nifanye. Nifanye mwenyewe. Na kitu hiki ni cha faida. Acha nifanye hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenzako akikwambia hapana, hapana, wacha kuweka pua hapa, pua la mtu naleka kwenye paja. Nasema hapana, wa kwangu naweka, wewe tengeneza wa kwako, weka pua hapa mbele, mimi naweka kwenye paja. Wewe mtu anashindwa kupumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatengeneza mtu kwa mfano ambao sio wa kwako. Haleluya. Kukubaliana, to agree, hii imekuwa ni vita. People do not agree. Na hii sio tu katika, ni katika ndoa, katika familia, katika maisha yote, hata siasa. Unaona vita katika nchi mbalimbali. Kutokubaliana. They don't agree. And this is what God fights this. Ndio maana Mungu anasema kama hao wanasema atafanya wakubaliane. Yaani kusipo hawezi kufanya mmoja ati afe. Watakubaliana halafu labda afe sasa. Hawezi kufanya ati afe, anataka kwanza kuleta quality yake, wakubaliane kwanza. Hallelujah. They agree. Agree. They agree. Kwa sababu kuna kitu anafundisha. Mungu anafundisha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hilo. La pili, kufunga. Lazima baada ya kukubaliana lazima tujue kufunga. Huwezi ukaanza kufungua alafu hujafunga.
Kufunga kwa nini? Kuna mahali Biblia inasema kwamba Mungu atatubariki, lakini hatataka tuangamize kwa pamoja. Ataka tuangamize kidogo kidogo ili wanyama wa porini wasije wakaja katikati yetu. Praise. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu anataka kwanza tufunge. Tufunge milango yoyote ile inayoweza kuingiza vitu vichafu.
Amen.
Kuna mlango wa discouragement maishani mwako. Kuna mlango wa hofu maishani mwako. Ufunge. Hallelujah.
Amen.
Kikija chema kwenye ile ile hofu, bado kuna tatizo. Lazima ufunge. Lazima ufunge mlango wa hofu ili tunapofungulia milango ile mingine ambayo tutahitaji baadaye, tuwe na nafasi. Hallelujah. Unajua, ukiondoa hii store, ukiondoa vitu ili uweke kitu, uweke mkate, ukiwa imejaa unashindwa utaweka wapi kitu kingine, lakini ukiondoa ndio unaweza kupata nafasi ya kuweka kitu kingine. Unachotaka. Kuna vitu hapa hazina maana, jana tulizichoma. Kama hatungezichoma zinajaa pale, zinaning'inia tu. Hakuna mtu, watu wanaangalia nafikiri tuna ndizi tunaivisha pale. Kuna yani nakaa kuna ning'inia mifuko, gunia, mifuko, mifuko. Kumbe nyingine imejaa viroba vimechanika. Nyingine imejaa mavi ya mende. Yaani vitu tu vichafu. Havina maana, unaondoa ili kipya kiweze kupata nafasi. Kwa hivyo roho ya discouragement, kama una roho ya kukatishwa tamaa, lazima uifunge.
Amina.
Sema Mungu, hii nimeifunga, nimeondoa.
Amen.
Na leo tutafanya hivyo. Na kama tuna karatasi tutaandika. Nilikuwa nimewaza sana. Nataka kuwaletea karatasi muandike. Kila mtu aandike mambo yetu tunafunga, alafu baadaye yale tunafungulia kwake. Tukubaliane sote hapa. Tuyafungue. Hallelujah.
Amen.
Roho ya distraction, uharibifu, uharibifu. Kuna watu ambao ukivaa shati nzuri kifungo kimekatika. Ruka ruka kimekatika. Zipu imeachia, unakimbia tena. Yaani kila kitu ukivaa, ukifanya kinakuwa na distraction, kinaharibika. Biblia inasema shetani haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Yeye ndiye anayeharibu. There is not God, not man, not God, it's the devil. Kwa hivyo roho ya distraction, ya uharibifu tunaofunga. Angalia roho wa kifo, kuna vitu unakuta vimekufa kufa. Kufa kufa. Ukianzisha kitu kinakufa, ukifanya kitu kinafika mahali kinakwama, kinakufa. Kuna mtiririko wa kupona, kinakufa, kinakufa. Hana mifugo anaanza kufa. Hiyo ni roho nyingine. Shetani ndiye huja ili aibe, kuchinja, yani kuua na kuharibu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini kuna roho ya hopelessness, kukata, kukosa matumaini, kukosa matumaini. Nafika mahali unakosa matumaini na maisha, kukosa matumaini katika shughuli zako, kukosa matumaini kazini, nalalamika tu, nalalamika tu. Unachukua hatua zingine ambazo ni wewe unachukua, sio Mungu anakuambia. Haleluya.
Mm.
Lakini kuna hofu, roho ya hofu, hofu, nikifanya hivi watanionaje? Yule baba atanichukuaje? Unataja hofu. Siwezi kuacha hii kwa sababu ya hofu. Siwezi kuacha hii tabia, siwezi kufanya hivi, siwezi kukosa kuvalia. Una hofu. Bwana atusaidie sana.
Mm.
Siwezi kupita hapa, kuna wachawi. Yaani hofu, hofu. Yaani una hofu mpaka kulala hulali vizuri. Hofu unajigeuza mpaka unaumwa. Hofu unaumwa. Bwana atusaidie sana. Na ukiumwa hata wale una hofu nao hawajui unaumwa.
Amen.
Hawajui. Mungu amekupa afya lakini hofu inakufanya uwe na pressure. Uwe na makovu, tumbo limejaa vidonda, hofu, hofu, hofu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nani ambaye hadaiwi? Ni nani ambaye hana hiki? Nani ambaye nani? Na kama yupo sawa, mimi ni mimi tu basi. Na Yesu. Haleluya.
Amen.
Doubt. Hii hali ya kudoubt. Kuwa na mashaka, mashaka. Mashaka, je, nikipeleka hiki pale itakuwaje? Na huyu naye na yule naye. Chana na huyu, kama umesikia nifanye hivi, nenda peleka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama umeambiwa peleka, mtoe Isaka, mtoe. Mambo mengine afuate, anza kulia. Mtoe, anza kupiga kelele. Nakushukuru Mungu nimemtoa Isaka. Mungu sio lazima akupe kondoo kama Ibrahim. Anaweza kukupa siku mbili tatu, unasota siku mbili tatu, Baadaye unakuta mtoto amekuwa daktari, analipwa milioni 3, anakurushia mwingine naye ule ameolewa na mtu mwenye kipato, unapigwa hela za kutosha, pigwa magauni mawili matatu, pigwa suti mbili tatu. Mwingine naye ndio hivyo, yaani unakuta miujiza. Lakini sasa hii nimemtamba mtu kaunga, utakula nini? Hii miogo imekaa. Hallelujah. Setback. Setback. Hallelujah.
Amen.
Setback. Kuwa na setback ni hatari sana. Roho hizi zote lazima tuzifunge. Kufunga. Nilikuwa nasema jambo la pili ni kufunga lolote lenye lisiloleta amani tunalifunga. Lolote lisiloleta amani ya Kristo ndani yako. Biblia inasema kuna amani ipitayo amani ya dunia. Hallelujah. Lolote lisiloleta ile amani unalifunga. Lolote la amani ya muda, lolote ambalo linakukatisha tamaa, lolote ambalo halifai unalifunga. Ndio tunalofunga. Lakini jambo la nne, jambo la tatu, kufungua. Kufungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafungua. Unafungua nini? Haleluya. Lolote lenye faida linalofaa. Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inazungumza hivi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, andika hapo kwa kufungua. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yani yanayostahili, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, samahani, ukiwamo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, ya tafakarini Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
hayo.
Hayo ndio mambo ya kufungulia, sitaki kuyasoma tena. Hayo ndio mambo ya kutafakari, uyafungulie, uyafungue duniani. Remember, tuna Biblia inasema chochote tutakachokifunga au kukifungua hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, unafungulia mema hapa, mema yanakujia. Ujue sana Mungu ili mema yakujie, ndipo utakapokuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya mema yakikujia, yote yanayostahili, yote yenye sifa njema, yakikujia utakuwa na amani. Haleluya. Lakini wakati mwingine tunaita mambo ambayo sio mema. Unaenda unakokota mtu ambaye unajua huyu hajajifunza chochote, amejaa shetani. Huyu mtu anajaa mambo ya hovyo. Unashinda kukaa naye. Unamuita, unampa jina, unamuita, sio nasikia Agape, sio namuitaje mama siku hizi? Shogangu. Namuita shogangu. Shogangu, huyu mtu na amejaa akili mbovu. Unashinda ukijikuna naye kila siku, unakuangua naye. Yeye hawezi kufunga, hawezi kufungua mema. Haleluya. Yeye amejaa dunia ilicho nacho. Kumbuka dunia haina kitu chema hata siku hii, na hii hatujui. Dunia haina kitu chema, sisi ndio tunatamka hiki kitu kiwe chema. Haya maji yawe juisi, yanakuwa juisi. Yaani tunatamka dunia ina maji tu, haya maji yawe mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana haya maji tumekinga yamejaa mavi ya mijuzi, hatuoni, yamejaa sumu, lakini tukisema mema yanakuwa mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiamini ni mema unakunywa, unakuwa na afya. Haleluya.
Amen.
Mwingine haamini ni mema, anasema maji ya mvua. Kuna mtu aliniambia, yule alileta kitimoto jana, aliniambia mimi sinywangi maji ya mvua, yananiletea mafua na tenso zinavimba. Ndio hivyo, akinywa analala siku 3, wiki moja kitandani. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ndivyo alivyo. Haleluya, ndivyo anavyowaza.
Amen.
Wewe unawaza ni mema, ni mazuri, hayana shida. Haleluya.
Amen.
Tukiweka mema, mema yatatujia. Tukitangaza mema, tukifungulia mema, mema yatakuwa mkondo wetu kutujia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiamka unasema nina afya, nina amani, sio kusema najisikia mgongo unauma. Kabla hujasema kwa mtu, unashika kimya kimya, unasikia uko shwari. Ukiamka unasema niko salama, niko vizuri. Unaweza ukamwambia mwenzi ambaye ana nguvu za Mungu pia, ukaomba hapa nasikia, lakini Bwana ataniponya. Jina la Sawa. Haleluya. Kwa hivyo sio kushinda kuambia watu wote, hata wale ambao hawajui. Naumwa. Kiona hicho kisigino na kanyaga hivyo kinauma. Na wanasema alogwe kabisa. Wengine wanatamani katwe kako kasigino kakate. Huyu watu wote wanasema ni mrembo, watu wote wanasema ni mzuri, hata tunaaibika. Lakini anakwambia wewe unanisaidiaga. Ndani yake anasema hivi. Bwana atusaidie sana. Lakini tukikiri mema, watu watasema mbona hao, mbona hisi yao kweli, hao ni watumishi wa Mungu kweli, kumbe kuna Mungu kweli, hao wana Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kwamba hatupitii. Kuna mafua yalikuja kwa kasi yakagusa kila mtu. Watu wengi, walimu wengine wakuja kazini waliomba ruhusa. Mimi niliposikia hiyo hali watu hawakujua shuleni. Lakini kuna labda hapa wengine mama alijua. Lakini nikasikia kuna kauzito, nikaendelea tu na kazi, yakatoka ikaisha hivyo, watu hawakujua tu wanamsifu Mungu. Mtumishi aisee, tuombee Bwana. Unapita. Haya, hii najua. Haleluya. Niliita mema. Haleluya. Haya ni ya dunia, ya dunia. Lakini Biblia inasema tutayaacha. Kwa hivyo mchana wa leo muda wetu ndio mzuri, ni mzuri sana. Nataka tuelewe mambo haya. Jambo la nne, tujifunze kuutumia ulimi vyema. Andika. Tujifunze, mama hajaandika. Tujifunze kuutunza ulimi au kuutumia ulimi vyema. Tujifunze kuutumia ulimi vyema. Ulimi nimezungumza mambo yake. Ndio haya ya kusema. Unasema siwezi, basi hautaweza. Umesema unaumwa, basi mara kwa mara itakuwa inajirudia. Mungu anajaribu kuondolea ili kwa sababu ni mtumishi wake, lakini itapitia pale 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 pale, maana shetani anajaribu kuweka kidole. Hata kama uumwi anaweka kidole na kuweka pozi. Bwana asifiwe sana. Yaani tujifunze kutumia ulimi vyema. Jambo la tano na mwisho, kuwa na umoja. Zaburi 133. Nasoma ya mwisho kabla hatujaomba. Zaburi ya 133. Kuwa na umoja. Cha kufanya ni kuwa na umoja. Umoja ni nguvu, una nguvu sana.
Hiyo Zaburi ni ya hii. Tujifunze kuutumia ulimi wetu.
Hapana, ni nyingine inasema ya tano na ya mwisho, kuwa na umoja. 133. Zaburi yenye mistari mitatu pekee. Nasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka pindo la vazi yake. Kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Baraka zimeamuliwa mahali kuna umoja. Umoja ni nguvu, Waswahili walisema, na ni kweli kabisa, walikiri. Kuwa na umoja ni kufanikisha kile mnachokisema. Kuna wakati watu walikuwa uwanja mmoja, niliona kwenye TV hapo wanaonyesha kule Kenya, unaitwa Kasarani. Walikuwa watu 120 na unabeba watu 60 wakiangalia mpira. Wasomi wakasema watu wale wakikubaliana, wakasema wote waruke hivi mara moja, waseme 1 2 3, wafanye uwanja wote unabomoka unaenda chini. Bwana atusaidie sana. Yaani umoja ni nguvu. Nasema ile nguvu ya kuita, lakini wakiwa wanatembea, huyu anaruka, huyu naye haruki, amekaa tu, haina shida. Lakini wakiamua ile impact ya pamoja, pa lazima uende chini. Na nondo zibaki hivi, lazima uteremke. Bwana atusaidie sana. Ile nguvu ya umoja ni kubwa sana, ilifanikisha watu kujenga mnara wa Babeli. Yaani wakajenga kwa sababu wakisema tunataka tufike tuone Mungu. Ndio, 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 ndio. Hakuna anayesema hatusubiri. Hakuna anasema nimechoka, njaa inauma. Ndio. Nyuki, tumejifunza mambo ya nyuki hapa. Ni kuna nyuki wako pale. Nyuki wanafanya kazi kwa umoja. Hawaambiani twende tukatafute. Anakuja analeta, anarudi anaenda kutafuta. Wanasema asubuhi, kila asubuhi tunakuta wengi wamekufa chini, wamejaa chini. Nasema wasomi wanasema wanafanya kazi wanasahau kula, uchovu ule unawaua, anaenda anadondoka. Akija hapa kuleta, analeta anaanguka. Na hafi mara nyingi hafi kabla hajafikisha.
Anakaa masaa mengi, siku 3 hajawahi onja kitu, lakini analeta tu, anaanguka na kufa. Umoja. Wakati huo tunaenda tunatoa ndoo mbili za asali pale, ndoo tatu. Nashangaa, Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kwa Bwana Samueli, ni vizuri tujipange, tutafute mizinga. Weke, ina hela. Mizinga 10 inakuletea milioni si ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uishikilii, na ana sehemu ya kuweka tukitaka. Bwana asifiwe sana. Nyuki wanatengeneza asali kwa umoja. Sio kwamba mmoja alete mwingine alambe lambe yale. Hawezi kufanikisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanagawiwa. Wewe utaonja hiki, hiki, cha kwako ukishindwa kinabaki pale unakufa. Bwana atusaidie sana. Lakini ni vizuri kuwa na umoja, ushirika katika kufunga. Tunaposema tumefunga roho ya hofu ndani yetu. Amen. Na sio amen ya hapa juu. Mwenzangu bwana anaona kama mimi ndio nina hofu, ananionea mimi. Kama ni mimi ndio nina hofu tu. Ni mimi tu. Kisha hiyo imekwisha. Haifiki mbali. Kusema ni kweli nina hofu. Na mimi nina hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama toba. Toba ukienda kwa Mungu, ni kweli ni mimi nimefanya. Juzi mama alimwambia mtu fulani, nisamehe, nisamehe. Hii nilikukosea, nisamehe. Ikatoka moyoni. Yule mtu akasema, nitakutumia kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anaangalia ukisema kutoka ndani ya kakilindi. Haleluya. Anakupenda kuliko watu wote. Naona huyu ndiye mwanangu. Huyu anafanana na mimi. Haleluya.
Amen.
Nisamehe. Haleluya. Lakini unaweza kusema nisamehe. Bwana atusaidie.
Amen.
Haleluya. Sitaki kuongea sana. Haleluya. Nataka tusimame kwa miguu yetu.